Karibu katika sehemu ya pili ya taarifa hizi za KTN leo wikendi. Msichana mwenye umri wa miaka 21 anauguza majeraha katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Moi MTRH mjini Eldoret baada ya kuungua kwa mafuta ya kupikia zaidi ya mwezi mmoja uliopita katika kisa kilichotokea katika kituo cha kuabiri magari wakati askari wa kaunti walikuwa wakiwafurusha wachuuzi wa samaki ambao waliacha bidhaa zao huku wakiepuka askari hao. Kwa mujibu wa Daktari Mildred Odembo, Linda alipata majeraha ya moto kwenye fumbatio, mgongo na mikono. Mgonjwa huyo anatarajiwa kufanyiwa upasuaji wa pili wa kuunganisha ngozi, skin grafting. Mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu Kimutai Kirui ameiomba idara ya polisi kufanya uchunguzi.
Nika scream sasa, ikaanza, ilikuwa inanichoma sana, na nilikuwa na sweta, manguo nilikuwa nimevaa trouser, ikaloa yote. After Kanjo ameona nimeungua, hata hakubother venye watu wanapiga nduru juu kulikuwa na a lot of it, nini moshi. Kina Kanjo akaambiwa mbebe mtoto ameumia sana, anaendelea kuungua. Kanjo akakataa, wakatoroka. At least wanisaidie kulipa hiyo bill ya hospitali.
She went for surgical cleaning of the wound called escharectomy, whereby the skin that was dead was removed. And right now she's undergoing wound care in the ward. She has been here since the 27th of July, admitted. She's doing well. She's yet to go for a second surgery for skin grafting.
We want to see these enforcement officers brought to book, wastakiwe and justice be done. Pesa ambaye natibu huyu ingetibu mtu mwingine. Hii si ajali, ni kitu ambaye imesababishwa na watu wa county government enforcement.
Chanda chema siku zote huvikwa pete. Baadhi ya wabunge wa